Picha nikague mali, nataka mali safi leo mbaya, okay? Ndachukua as long as it's a brown sugar. Huyu mama anamujibu, anamwambia, my darling, leo niko na warembo from TZ, hawa watakunengulia viuno, usahau kuenda nyumbani.
Eh,
Okay? Ametumiwa picha.
Mimi sina kiuno.
Huh?
uko nayo mama.
Mimi sina kiuno.
Ulibariki.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Kila mtu ambaye anapita hapa, make sure you like this video, okay? We are taking it to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. And of course, niko hapa na familia ya Mr. Samson na mpenzi wake Rebecca. Na mamu, wewe umekuja hapa na ukaniambia a very interesting story ya wewe na huyu mzee wako ambaye sasa hivi mumekaanisha for 2 years. Munaishi pamoja kwa nyumba the same ambayo ni yako, si ni kweli?
Yes, nyumbani yangu.
Yes, nyumba ni yako, unakaa na yeye, anafika nyumbani, mnalala kwa the same bed na mumekuwa for 2 years, lakini mapenzi ama ile intimacy ama ile tendo la ndoa bado hamjafanya.
Hiyo ni kweli.
Na ni kwa sababu unatuambia wewe first of all ni mama assembly, second of all ulikuwa na mume ambaye unfortunately aliaga, na sasa ukipata mwingine ambaye ushapata lazima muambatane na mambo ya Mungu. That means muoane kwanza before mkuwe intimate. Na mkakubaliana na Mr. Samson na mkasema you are going to be celibate, you are going to abstain, and you have been doing that.
Ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa.
Hiyo ni kweli kabisa.
Hiyo ni kweli kabisa.
Lakini mke wako hapa Madam Rebecca ambaye ameniambia harusi yenu ni Disemba, amekuja kwa sababu kuna msichana huyu ambaye wewe unamfahamu vizuri sana, mnajuana because you also had a wife before upatane na Rebecca, si ni kweli?
Namfahamu, namfahamu.
Unamfahamu, mko na historia na yeye, mko na historia na Milly, na Milly ameambia Rebecca ako na mimba yako na yeye ni mtu wako na mumekuwa mkilala pamoja, si ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli. Hiyo ndio kitu hakuna. Hiyo ni kitu hakuna.
Ni ukweli.
Hiyo nimekataa kabisa.
Anataka kuuliza Rebecca, Rebecca, huyu ni bwana yako sahi?
Hatujakuwa tukilala pamoja.
Huyu ni bwana yangu.
Tangu lini?
Ewe, sio mtu mzuri.
Miaka 2 zimeisha, zinakwisha.
Sasa ni bwana ama ni kijana yako? Juu hata sielewi. Sielewi. Huyu si rika yako.
Umeuliza nini? Eh?
Huyu si rika yako vile naangalia naona.
This is my wife to be.
Huyu ni bwana yangu.
This is my wife to be.
Wife to be what? Ama kuna chenye wewe unapata kwake?
Tunaoana hii Disemba. Hii Disemba, hii Disemba, hii Disemba tunaenda
Umechukuliwa na mama huko kwa soko unaenda kuwekwa.
Na wewe naye nini unawacha bwana yako unaenda kwa bwana wenyewe?
kuwed. And our wedding iko on the corner.
Mi kuacha bwana sio shida.
Eh?
Siku hizi tunaishi vile tunataka.
Nakuuliza bwana alienda wapi kwanza? Bwana alienda wapi kwanza?
Ako ng'ambo, hakuangi.
Ako ng'ambo. So ngojee bwanako huko.
Mbona nimngojee niko na mwingine hapa ako kando?
Wacha kuingilia bwanangu.
Ai, kando ni
Wacha kuingilia.
Mbona niache achukue mama mkubwa badala yangu?
mgani? Mgani huyo?
Wacha nikwambie, siku hizi vijana wa siku hizi wanapendanga wa mama kubwa.
Atakupenda na baadaye tu bado ako na mimi.
Umesikia? Ndio nakwambia kama lishakupendanga, kama shakupenda mara hiyo, usidhani next time atakupenda.
Hata akikwambia na abstain, mimi ndio nakulanga tu bado.
Eh?
Atanipenda mpaka mwisho, mpaka saa yenye nitakataa.
Nakwambia imeshaisha. Ngojea kulea huyo mtoto wako peke yako.
Tutapendana, ukitaka upande usipende.
Bibi yangu nakupenda ndio maana Rebecca,
Ngojea kulea mtoto wako peke yako.
Hakuna mtu nitaacha. Huyu
Unasikia?
Rebecca, Rebecca wangu,
simwachi, Samson simwachi.
Sasa ngoja
Rebecca wangu, Rebecca wangu.
Nakaa na yeye mpaka siku yenye nitataka.
raundi namfunga kwa kiatu.
Ngoja wewe mzee, ngoja ngoja kwanza.
Nitakaa na Samson mpaka siku yenye nitataka mrembo.
Lakini
Okay.
Siku hizi hakuna haja ya kupendana ati unachukua mama mkubwa unaeka. Wanaeka wapate pesa. Amechukua huyu akaosha, akiosha si ananiletea pesa.
hakuna.
Okay.
Si mimi nafaidika. Sasa siwezi kaa hivi ati nangojea akae na yeye na mimi siko.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo Milly.
Okay.
Nakwambia
Kama ni kuchukua chukua, kushare saa hii sharing
Milly,
Ngoja
Milly,
is caring.
niulize, kwani wewe Samson, how old are you?
Milly.
Una miaka ngapi?
Mi niko 36 sahi.
Uko 36.
Niko 36.
Okay. Na wewe mama uko na ngapi?
niko na 44.
Uko na 44.
Yeah.
So hata hamjaachana na mbali sana.
Hajachana mbali sana.
Nimekuambia siku hizi wamama saa hizi ni vijana wadogo. Eh? Na wasichana siku hizi wadogo ni wazee. Sasa wacha nikwambie kitu moja. Raundi hii unaenda kumfunga chini ya kitanda, hutaimuona.
Siku hizi mko na tabia mbaya sana.
Mi
Na hiyo pesa yako hutaimuona.
Tutaenda, nitaenda kwenye tutaenda.
nakwambia ngoja kwanza,
Nimejua saa hizi anavuta sigara.
Hata mimi utajua nimetoka Ukambani, lazima nitakuendea.
ngoja kwanza nikwambie, ngoja kwanza, ngoja.
Najua saa hizi anavuta sigara.
Mm?
Ngoja.
Anakunywa pombe,
Mm.
We, usiharibu uhusiano yangu na bibi yangu tafadhali.
anafanya nini? Sasa raundi nitakuwa kimnunulia nikimweka kwa nyumba. Atavutia kwa nyumba.
Unamnunulia anavutia kwa nyumba.
Hutamuona. Hapo hapo hutamuona.
Sasa funga kwa nyumba ndio nisimuone. Juu as long as anatoka nje, tuko na yeye.
Eh? Ndio nakwambia raundi hatatoka.
Mm.
Tutashare, sharing is caring. Siku hizi hakuna kitu
No,
Hapana, hapana.
kama hiyo. Na mwisho
hutampata tena.
Mimi hapana.
wake utaachwa, mimi
Hutampata tena.
Mili, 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 mi naomba hivi.
nibaki. Nitabaki.
Mi naomba hivi.
Wewe ni nini?
Hapana, mimi wacha nikwambie. Mimi hatujawahi kuwa na uhusiano na wewe.
Wewe kwanza kazi yako ni kutembea na wanawake kila kona.
Mimi hatujawahi kuwa na uhusiano na wewe.
Unazaa kila kona.
Na ukikuja hapa unaharibu uhusiano yangu na bibi yangu, nakanga na bibi yangu.
Mm.
Na tunalalanga na bibi yangu.
Mm.
Bibi yangu.
Sema ukweli kitu unataka kwake.
Bibi yangu, bibi yangu ningekuwa napenda huyu, ningekuwa nalala kwake.
Mama, isipokuwa pesa unatafuta kupeana hapa.
Ningekuwa nampenda, ningekuwa nalala kwake.
Utapeana pesa na nitakula.
Unasikia? Ningekuwa
Nimekwambia
Pesa utapeana na
nampenda, ningekuwa nalala kwake.
hutamuona.
Lakini
Hutamuona.
sasa miaka 2 mimi ndio nasikia vizuri, wewe unafunikwa na blanketi.
huyu amekuja na fitina. We Mili, wewe umekuja na fitina.
Mimi ndio nasikianga vizuri.
Wewe
Eh.
Wewe hakuna vizuri unasikianga?
umeleta fitina. Mili,
Okay.
Mimi ndio nasikianga mzuri.
Mili, wewe ndio umeleta fitina.
Nambeba mchana yote.
Hakuna
Uh-huh.
Usiku ni sawa arudi kwako, lakini mnajifunika kitanda,
na kazi nafanyia nani? Ile
Mm.
mnajifunika kwa blanketi moja, lakini utamu mimi ndio nimebeba.
Labda umebeba ugonjwa.
Mm.
Kama nimebeba uganja, yeye atakuletea.
Welcome to Kingdom of AIDS.
Hakuna shida, hiyo ndio style siku hizi.
Sasa kama hujai kujitunza, wewe ngoja uletee bwana yako.
Siku hizi ni style. Bwanangu naweza mkinga, si lazima nipate.
Ni sababu inakaa hata si huyu peke yako uko naye.
Mm.
Niko na hata nikuwe na wangapi.
Uko na mimi. Eh? Sasa kwa hivyo mzigo usibebe ukileta kwangu.
Huyu ni wangu. Hakuna mahali tunaenda. Mzigo na nimekwambia
Hiyo mimba atalea peke yake.
Hiyo mimba ni yako?
hiyo mimba silei peke yangu, nalea na
Mm.
Hakuna wapi
yeye. Samson tunalea.
bibi yangu,
inaingia? Inaingia
Unless umfungie kama kuku
bibi yangu, bibi yangu,
yangu haitaingia kwangu.
asitoke nje, niko na yeye.
Mm.
Haitaingia kwangu.
Niko na yeye huyu, hakuna mahali
bibi yangu,
Hiyo ni
naenda.
huyu bibi yangu, usisikie kitu anasema.
haitaingia kwangu. Nairobi tunahama sasa.
Bibi yangu,
Hata uame uende wapi.
Nairobi tunahama.
usisikie kitu anasema.
Hawa ni wale wale tu.
Huyu usisikie kitu anasema. Hawa ndio wale watu. Bibi yangu sasa huyu mimi naweza pelekana naye wapi?
Mm.
Sasa nyangalika kama hii mimi naweza enda naye wapi?
Ukikuja kwangu huko unajua unapelekana na mimi wapi?
Huyu mimi naweza enda mahali popote. Huyu ameleta tu fitina. Huyu hii fitina yake, hii fitina yake.
Wakati ulikuwa unanitoa nguo, huko unajua kama mimi ni wako.
Hapana, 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 hapana.
Mimi umeshanitoa
Hapana. Wewe.
Usiguze bwana yangu.
nguo, tunajuana.
Usiguze bwana yangu. Bwana
Ngoja,
Wewe kwanza
yangu
ngoja,
kaa kando.
usiguze.
Wewe ni mama yangu
ngoja, ngoja,
Usiguze
kwanza, kaa
ngoja, ngoja,
bwana yangu.
kando. Wewe ni kama mama yangu wewe.
ngoja, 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 tunaongea.
Bwana yangu usiguze.
Wewe ni kama mama yangu.
Ngoja,
Bwana yangu
Hiyo na
tunaongea,
usiguze.
wewe nyamaza juu hata
tunaongea, tunaongea.
Usiguze bwana
Mr.
hujui chenye unataka.
yangu. Usiguze bwanangu.
Samson, stand here and keep quiet.
Hapana.
Usiguze bwana yangu.
Huu ni bwana ya watu
Stand there and keep quiet.
Bwana yangu usiguze.
wote.
Bwana yangu
Huu ni community husband.
Bwanangu utaguza.
Mm.
Bwanangu utaguza.
Huyu ni community husband, si bwana yako peke yako.
Bwanangu hutaguza.
mimi
Tuna
Hutaguza bwana yangu.
usikubali hiyo maneno bibi yangu.
share sisi wote.
Bibi yangu hiyo maneno usikubali.
Wewe community husband nyamaza.
Rebeka,
Nakuuliza.
Peleka.
wewe ni wangu mpaka
Badala ya
Hakuna.
Disemba.
kulea huyu mzee, wachana na yeye aende na rika
Na unajua au tunafaa tuende.
Kijana, usiite mzee, ita kijana.
yake.
Okay.
Na mbona unafanya nini na yeye na ni kijana?
Si ndio wangu?
Mimi hakuna kitu ile bibi, hakuna kitu huyu.
Unaweza mbeba vile nambeba?
Huyu ni adui ya maendeleo.
Ai, mbaya ndio mbaya ndio nasikia kwambia nimepatia kwanza akule vizuri apate nguvu.
Huyo ni adui ya maendeleo.
Yes.
Hatutaki
Nikianzana na yeye, hutamuona nje.
Apate nguvu akuje atolee kwangu. Apate nguvu alete kwangu.
Nani coming soon?
Ngoja, ukianzana na yeye hatamuona nje.
Hutamuona nje.
bibi yangu.
Eh. So saa hizi wewe unakubali anatoka nje ya ndoa yenyu?
Sasa wacha nikwambie vile nimeshagundua hutarudi kumuona.
Mm.
Kwa mwisho.
Utamweka na bado utamtoa.
Bibi yangu hata hakuna kitu ya
Nani?
Haezi kaa kwa nyumba, si
kugundua.
Haya.
kuku.
Bibi yangu hata hakuna, bibi
Mm.
Huyu si kuku, ni mwanaume, lazima atatoka nje.
yangu hata hakuna kitu ya kugundua hapa.
Wapi?
Eh.
Bibi yangu.
Lazima ataenda nje.
Hebu wewe nyamaza mzee, unatu confuse.
Sawa sawa.
Unashinda hapo ukisema bibi yangu bibi yangu.
Hakuna huyu
Ngoja simama hapa. Let me ask you, okay?
niulize.
You are distracting us.
Ni kweli.
Unashinda ukisema bibi yangu bibi yangu nini? These two women are talking. You are distracting them from saying the truth.
Ya. Lakini
Hata yeye mwenyewe hajui bibi yake ni mgani.
Huh?
Yeye hajui.
huyu kusema ukweli, hapana, bibi yangu ndio huyu hapa Rebeka.
Huwezi sema huyu ni bibi yako na umemweka paki na mimi ndio nasikianga vizuri.
Huyu bibi yangu hapa Rebeka.
Mm.
Huyu ndio bibi yangu Rebeka.
Hiyo ni ya wapi?
Ule ndaoa.
Okay. Mm.
Huyu ndio bibi ule hata Mungu alinipatia.
Juu
Ndio hiyo.
Lakini hao wengine ni wale wa kuongea tu.
anakupea pesa.
Okay.
Wale wa kuona nayo movie, unaweza ona nayo mpaka mpira, yani ni wa kupatana tu kwa baa. Lakini sasa ule bibi yangu ule Mungu ameniwekea, ule ndaoa hii Disemba, ndio huyu hapa.
Si obvious kitambo upatane na yeye nitakuwa tumeshatumiana na wewe, umeisha nguvu.
Sasa acha niulize swali.
Na siwezi taka kumwacha na sijawahi taka hata kumkosea.
Utakuwa na nguvu.
Mm.
Hizo miaka 2 tumekaa, umewahi sikia kitu yote?
Na mbona
Hata nimeshangaa.
Na sababu nini unasikia sasa hii?
ulikuja kwangu kama unajua huwezi taka kumkosea?
Tukiwa karibu kuoana.
Wacha nikuambie kitu moja, Mili, unaona Kenya ya saa hizi ni pesa ndio huvunja milima, si ni kweli?
Niambie mama.
Saa niko na pesa na ndio imevunja milima, hutaki
Mm.
Hiyo pesa yako tunakula na yeye.
kumuona. Na ndio nakwambia raundi sasa, ndio nimekuambia sasa
Hiyo pesa tunakula na yeye.
Mimi hakuna mahali tunakula na wewe pesa yangu.
simpatii, nanunua namletea hapo.
Mm.
Hakuna.
Sasa huyu ni mwanaume, huwezi mfunga kama kuku.
Nani?
Utamfunga na tutamchukua.
Sasa unyamaze. Utaona, utaona.
Tutamchukua huyu.
Mimi haiwezekani.
Ngoja utaiona.
Mimi hapo.
Hakuna mahali unaweza enda, mimi siwezi enda.
Mimi niko na bibi yangu. Niko na bibi yangu
Mm.
Tunaenda kila mahali tunaenda.
jameni. Niko na bibi yangu.
Wewe community husband, nyamaza kwanza.
Niko na bibi yangu.
Nyamaza usikize.
Bibi yangu ndio huyu.
Hey. Ati community?
Sasa acha
Community husband.
Ati community?
Huyu ni community husband. Si wako peke
Wewe
Hey, ati
yako.
usitusi bwana yangu
umeniita
Huyu ni community husband.
wewe. Wewe.
kama wewe uko na bwana,
Wacha kutusi bwana yangu.
Sasa ni bwanako na hata hakujui.
ngoja. Kama yeye ako na bwana, ngoja,
Ni bwanako na
Hey.
ngoja bibi yangu,
hakujui.
Nani?
ngoja bibi yangu, bibi yangu kwanza acha
wewe
Ananijua.
nikwambie.
nyamaza.
Kwanza tacha kando tusema hanijui. Mimi hata utakuwa unanitambua vizuri. Wewe unatambulika wapi?
Watu wakutambue. Kitu inafanyanga uitwe bwana na bibi ni nini?
If I my
Mimi takuona inajua, watakuwa wananitambua. Wewe unajulikana na wapi?
kujulikana sio shida. Hata ufike nyumbani watu waambiwe kaeni
Huyu ameolewa, ako na
Wewe ni
chini
bwana yake.
Nairobi.
tusikie ni bwana na
Wewe sasa
Huyu
bibi.
ni
ameolewa, bwana yake ako Mayolo.
Bwana na bibi ni contact, body contact.
wewe ni sukuma gari tuende.
Huyu ameolewa,
Nitamsukuma tufike mwisho.
Wewe sukuma gari tuende.
bwana yake ako Mayolo.
Hakuna panaenda.
Kwa nini unataka kuwa na bwana wawili? Si uko na bwana wawili?
Hata ningekuwa na 10 shida iko wapi?
Hauwezi kuwa na bwana wawili. Mimi niko na bibi yangu mmoja.
Bibi kana
Mbona wewe uko na mabibi wengi?
Niko na bibi yangu mmoja, huyu ndo napenda.
Kwani kuna mahali imeandikwa?
Ule nilikuwa napenda alitoroka. Na wewe ndio ulifanya akatoroka. Wewe kwanza unaona wewe.
Hakuna mahali imeandikwa bwana anafaa kuwa na mabibi wawili peke yake.
Wewe ndio ulifanya bibi yangu akatoroka. Na kwanza wewe mimi nakwambia kwanza wewe kama si ati wewe.
Hata mimi naweza kuwa na
Ebu nini?
Mimi naweza wewe.
Weka hiyo chini please.
Wacha, wacha, wacha.
Ulifanya bibi yangu akatoroka na watoto wangu.
Babe, wacha, babe, wacha.
Sijaona watoto wangu mpaka leo.
Babe, wacha usinipige.
ukai, hautulii, hautulii.
Ah, anakwambia ona.
Bibi usinipige.
Haki wewe.
Hata anipige anifanyie nini?
Hakuna mahali tunaweza enda na wewe.
Huu mtoto ni wako.
Hii yetu imeishia hapa, imeishia,
Penda usipende.
Pia kwa yetu na akanyagi.
hakuna mtoto.
Na wewe kuolewa, kwanza mwambie akujue.
Nani?
Bibi yangu.
Hamjuani sasa, mnajuana bibi na bwana aje?
Nani? Huyu. Huyu.
Hata si kama we stay.
Itafika siku ya harusi, itafika bibi yangu, hata iko karibu kufika.
Hii si kama we stay.
Si kama we stay. Sijui hiyo ni kuoana gani?
Nani? Wewe ni sukuma gari tuende.
Si marriage, si kama we stay.
Wewe unasukuma saa hizi gari ukifika pale umeiachia, mwingine pia rokoto, si ni kweli? So acha nikuambie ni sukuma gari tuende.
Wacha nikusukumie,
Mimi ndio mwenyewe.
Okay.
nitakusukumia ifike mwisho na wewe uchukue.
Sasa ni yangu.
Yako saa ngapi?
Hii ni yangu.
Hiyo gari hii ni last stop.
Nisiwahi kupata tena.
Hii nayo utanipata kama
Nisiwahi kupata tena.
Hakuna.
anajifanya nyuma yako.
Hii ni last stop.
Na nisiwahi kusikia.
Tutasonga, tutasonga upende
Hii ni last stop.
Nisiwahi kusikia.
usipende. Mimi na huyu mpaka mwisho,
Hakujai kuwa na kitu kama hiyo.
Kwani si umesema ulikuwa na ni 3 years
hakuna kuachana.
The last stop.
mkikaa na yeye? Si ni kweli?
Wewe kwanza toka kwa kanisa, enda
Mimi ni 2 years.
Ah, wewe kwanza.
kwa mtu ameolewa na bwana akakufa, anaendanga anakaa nyumbani.
Wewe.
Sasa acha nikwambie.
Anatulia.
Huyu.
Si kutafutana na vijana. Sasa unajificha kwa kanisa kwa nini? Toka kwa kanisa, madhabahu
Sikujua tutafikishana hapa.
Sisi ndo tunachunga kondoo zote.
usikanyage.
Sikujua
Kondoo, nyinyi ndio
Hizi ni kondoo
tutafikishana hapa.
Wacha wewe.
mnafanya tuache kanisa.
tunachunga zote.
Nyinyi ndio mnafanya tunaacha kanisa kabisa.
Sasa
Juu kama mnachukua vijana wadogo wenye unafaa kuwa unapea wasichana wako, olewa na huyu kijana.
wacha nikwambie kuja kwa hiyo kanisa yetu.
Wewe unabeba tu, unajibebea aje?
Ukienda katika kanisa yetu, vijana ndio kusema na mama kubwa ndio kusema na hao vijana. So, hiyo si shida.
Na mnafundisha watu kwenda mbinguni ya wapi?
Tena ufalme wa mbinguni tutaiona.
Hiyo hamuoni.
Lazima
Hiyo
Hiyo
tutaiona, tutaiona.
hamuoni.
tunaiona.
Lazima tutaiona. Siku ile
Hamwezi ona.
Na niulize mam, ngoja
tutafanya harusi.
Tunaiona.
niulize mam.
Lazima tutaiona.
So watu kwa kanisa wamewakubalia nyinyi wawili kufanya harusi?
Si ndio?
Wamemuembrace.
Si ndio?
Okay.
Tunaifanya.
Na hata kuna date hii December tarehe 25.
Tena nafanyia kwa hiyo church.
Nakuuliza, unasomanga Biblia?
Mambo inaenda ile siku Yesu anazaliwa.
Wewe nyamaza, nimekwambia unyamaze, okay?
Sawa sawa.
You are distracting this show kwa sababu wewe sasa tunaona makosa imeanza kujitokeza.
Thank you.
Simama hivi mam. Tunaona makosa imeanza kujitokeza, lakini unataka tu kuconvince Rebecca haufanyi makosa.
Hapana. Rebecca wangu.
Rebecca wako
Rebecca wako saa ngapi?
Mimi huyu nampenda kama chanda na pete, namtrust kama mama kanisa.
unamutrust. Lakini umekuwa ukimdanganya.
Mimi kusema ukweli bibi yangu,
Umekuwa ukimdanganya sasa.
huyu tulijuana tu kuanzia kitambo. Na tumekuwa nikienda kwa mpira saa zingine tunapatana huko, tunakaa chini, tunaona mpira pamoja na marafiki zangu wengine, lakini sasa tunakanga tu meza moja.
Hiyo story tumeisikia mara na mara tena.
Sasa hakujai kuwa na uhusiano zaidi ya hapo.
Ngoja niulize swali.
Na zaidi ya mambo ya mimba, mimi hata mimi nashtuka sana.
Zaidi hapo sana ijai kuwa. Na hii miaka 3 yote ilikuwa ya nini?
Achana na huyu muongo.
Hii miaka 3 yote, hiyo miaka ingine moja ameongeza. Huyu tulijuana by the way tulijuana kuanzia ule bibi yangu apotee mpaka leo hii tumekuwa
Tulijuana kama bibi
tunajuana.
Sasa
So
yako, si mpaka apotee.
unajua kitu naona?
ni mtu najua kama rafiki.
Wewe unajua kitu naona?
Tulijuana kama bibi yako.
Mimi naona afadhali ni rudi huko ambapo ulikuwa ukikaa, wacha mimi nifanye nini?
Hapana bibi yangu. Bibi yangu. Bibi yangu, bibi yangu mimi nakupenda.
Nikae kando kwanza. Nikuangalie, usipoacha hiyo tabia, utafanya nini?
Bibi yangu, bibi yangu mimi nakupenda. Mimi nakupenda.
Bwana unapiga magoti.
Sitakurudishia.
Kipenzi cha roho yangu mimi nakupenda.
Ana unapiga magoti, unapiga amuka, acha kujaibisha.
Wewe achana mimi. Achana mimi.
Amuka. Unajiaibisha kwa nini unajiaibisha hapa unapigia mwanamke magoti?
Wewe wachana mimi bibi yangu mimi nakupenda.
Amuka, amuka wewe.
Wachana huyu, wachana huyu adui ya maendeleo, huyu adui ya maendeleo huyu.
Achana na aibu. Acha kujaibisha, simama.
Bibi yangu hakuna mwingine kama wewe.
Simama hivi kando.
Wewe ndio mrembo ule mimi natambua. Na hata ukiniambia niseme mbele yake, mimi nimesema mbele yake leo.
Simama hivi kando.
Wachana ile kitu anakuambia. Tumekaa miaka 2. Sasa bado miezi ngapi? Bado miezi karibu 2 tumalize hii shughuli. Kwa nini hii shughuli inatokea sasa hii?
Lakini nimekuja wewe ni muongo.
Na hizo miaka hizo miezi zingine tumekaa tu vizuri na tukavumiliana.
Unaona nini? Kitambo hii Disemba ifike, kitambo hii Disemba ifike, rudi kwanza huko.
Hapana, hapana.
Nikifikiria ndio utarudi.
Bibi yangu mimi nakupenda. Nakupenda na sitaki ukose hii marriage, lazima iendelee.
Huko kwanza.
Usistop marriage. Kwa sababu ya marafiki zangu
Marriage upate pesa.
Ni hivyo.
na kwa sababu ya kanisa na kwa sababu ya heshima yako Kwa sababu ya heshima yako kama mama kanisa.
Ni hivyo kwanza. Enda uongee na Milly kwanza, mpatane, eh?
Hapana, mimi Milly huyu hakuna.
Ndio utakuja.
Mimi hakuna kitu naongea na Milly.
Juu Milly
Tunaongeanga na
Mimi hatuongei.
ameniambia mengi mpaka nimesikia kichwa yangu imekuwa mbaya, nataka kupasuka.
Mimi hapana, hapana. Mam, bibi yangu kama ukae, kuja ukae.
Eh? Maana nimekaa.
Kuja ukae.
Eh?
Achana na Rebecca, achana na Rebecca.
Bibi yangu, mimi nakwambia kusema ukweli.
Eh? Mimi nimekataa, sikai hata kukaa sikai. Kitu yenye iko ni maliza na Milly, eh?
Mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Bibi yangu hakuna kitu ile katikati yangu na yeye.
Msote mambo yenu. Kama ni DNA mtaenda, kama ni wapi mtaenda, mtaniambia the way forward baadaye.
Because nataka producer unisaidie na simu ya huyu mzee because I want to see kama kweli wewe umekuwa ukiongea na huyu msichana, because
Bibi yangu. Wacha waone.
kabisa, nataka kujua.
you are saying huyu tangu mke wako aende ndo mmekuwa mkiongea, lakini yeye anasema mlijuana even before your wife left, si ni kweli?
Hui.
Na amekuwa ni rafiki wa karibu sana until you started being intimate.
Tulijuana kitambo kabisa na tunajifunika na yeye moja kabisa.
The blanketi moja utamu yote ni wewe ndo mnapeana.
Mimi ndio napeananga na yeye.
Yes.
Hui.
Sasa hata huyu hajaipokea kitu. Sijui anajiitaje bibi yake. Hiyo hata sielewi.
Yeah.
We.
Fungua hii simu tafadhali. Tufungulie hii simu yako. Open that phone. Sijui kwa nini wewe unajishika kichwa.
Anajua chenye anaongea ni uongo.
Leta, sawa. Haya, nataka uniekee namba yako ya simu kwa call logs, okay? Uniekee namba yako ya simu hapa kwa call logs. Just put your number.
Pana bibi yangu, mimi hakuna kitu yenye ishaifanyika.
Sawa, mam. Nataka kwanza uone huyu ameseviwa kwa simu ya mzee, ameseviwa Milly, okay?
Naiona.
Ameseviwa Milly.
Milly.
Which is not out of the ordinary kwa sababu mnatuambia mumejuana for so long. Si ni kweli?
Yeah.
Ni kweli.
Si ni kweli mzee?
Ni kweli mzee.
Kwa nini unakuna kichwa?
Ni kweli. Iko sawa, iko sawa.
Umeanza kukua confused.
Iko sawa lakini mimba, mimba si yangu.
Mimba si
Kwani mimba si yako
Mimba si
yako aje?
uzalishi?
yangu. Mimba si yangu. Hiyo mali ilifikia hata mimba tu mara moja, hata bahati tu mbaya, yani mara moja, yani hii ni kitu tu ile
Hatujaijifunika na wewe. Hatujaijifunika blanketi moja na wewe.
Ebu tulia, ebu tulia.
ilifanyika tu mara moja mam.
I want to go through your conversations with her before uanze kutuambia hapo watu sijui ilifanyika, sijui kulienda. So umesema hakuna kitu ilifanyika? Nataka utulie hapo, niambie Rebecca umekuwa ukiongea nini na huyu msichana. Hautatukula akili wewe. If you are going to be confused, utaenda ukuwa confused huko. Wakati umekuwa ukidanganya hapa Rebecca the whole time, ulikuwa unajua
Oi.
Mnasema uongo sana.
kupanga uongo.
Aki bibi yangu, kwa ile yote utasikia hapo,
Sasa tumeanza kukushika.
Wanaume hamtoshekani.
tafadhali wacha bado harusi bado iko.
Haya, nikiingia, tulia hapo. Nikiingia mam, niko kwa WhatsApp ya mzee. As you can see, hiyo ni namba ya msichana yenye amenipatia, ameseviwa Milly na hii profile ni yake, hiyo ni picha yake. Okay? Wanaongea hapa. Huyu mzee wako anaita huyu msichana, anamwambia hi babes. Okay? So kwa nini unamuita hi babes? Yeye anajibu anasema hi true.
Hatujui.
Hii ni mambo ya ile hii
Mzee wako anasema tunaweza hook up, nimekumiss mbaya. Huyu anajibu anasema unaweza come kwa nyumba. Mzee anajibu anasema yes of course, mara hiyo hiyo. Huyu anamuuliza utakula nini? Mr. Samson anajibu hapa anasema ndakula tu wewe, sitaki chakula.
walihaka akaunti yangu.
Hai.
Huyu akamwambia come, I'm ready.
Walihaka akaunti yangu. Hiyo walihaka akaunti yangu. Hiyo ni hacking.
Nani alihaka? Nani alihaka?
Unaona venye kura hata ile ya ODM ilihakiwa, hivyo tu ndo venye siku hizi umejua mtandao imekuwa noma.
Ilihakiwa aje? Milly anaweza haka aje?
Sasa mi ndajua aje? Mi sikusomea hacking. Kuna watu wale wamesomea hiyo ni hacking. Hiyo wamejaribu kuhack hiyo account lakini wamehack. Mimi hapo sikuwa hapo sipati kuhack venye unaona baba alishinda kura akanyang'anywa.
Unajua kuhaka? Unajua kuhaka?
Sasa unaona hivyo ndio venye hata pia mimi mambo ilifanyika pande yangu. Yani ndio uhusiano ikue, yani hii shetani ilikuja na mambo yake ikaleta hapo ikabadilisha mambo. Si unaona sasa inabadilisha mambo.
Sasa tuseme hacking ndio amekuandikia message.
Hebu angalia hiyo message vizuri mama.
Hii message namba ndio hii ni yako.
Hebu
Acha sasa, namba ni ya msichana na hii simu ni ya huyu mzee, si ni kweli? Nataka kwanza mam nikusomee messages zingine hapa. Juu hawa ni watu ambao wamekuwa
Woi.
Wakiongea.
wakiongea. Nataka usimame. Simama so that I can see you there. I want you to stand.
Usifaint. Okay? Usifaint, lazima utajibu mashtaka. Huyu msichana ana text mzee. Ati anamwambia hi babe. Wanaitana babe, okay? Huyu anajibu anasema poa sana babe. Huyu anamutext anamwambia I want to tell you something. Mzee anajibu like what? Msichana anasema imagine I'm pregnant for you.
Hey.
Imagine I'm pregnant for you.
Hey.
Huyu Mr. Samson anauliza what, are you serious? You are not joking. Msichana anajibu anasema I'm serious, unaweza come tuongee. Huyu jamaa anajibu anasema na what about mtu wako akijua?
Hey.
Huyu akajibu akasema leave that to me. Huyu akauliza sawa babe na come, lakini hii ni ngori.
Hey.
Huyu akamwambia hiyo isikujalishe, mambo yetu tusieke my hubby ndani. Huyu mzee akajibu akasema sawa babe, haina mambo. So hiyo pia ni hacking.
Hey.
Hey! Ona kitu yenye iko ni wacha tufanye nini?
Bibi yangu, bibi yangu, nakuomba bibi yangu, penda, nakupenda sana bibi yangu, nakupenda Rebecca.
Ishe. Mimi nimefanya nini? Imeisha. Eh?
Wachana hii maneno hivi.
Usiniletee kuhara na mimi niko na kutapika.
Makosa ilifanyika tu mara moja, makosa ilifanyika tu mara moja, but haitaifanyika tena, haitawaifanyika tena.
Sana sitaki, imeisha. Imeisha.
Wewe umeishi
Jota
Usipo mambo hapana, wewe ulikuja kuharibu, wewe wacha kuharibu, wewe wacha kuharibu, wewe sikuoni mzuri, wewe sikuoni mzuri.
hivyo, hakuna kufanyika tena, umeishi tu hivyo. Bado ukiachana na Rebecca unasonga kwa next number. Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo mimba ilikuwa yangu kweli, kusema ukweli.
Mbona ulikubali na ulikuja na tukaongea?
Hiyo mimba hiyo mimi ndajuaje kama mimi ndajuaje mimi ndio umelala na mimi?
Na vile ulijua nimejua huyu wako, ukaanza kuruka na kuniepa.
Mimi ndajuaje unalalanga tu na mimi peke yangu?
Okay.
Ulianza kuniepa juu unajua mnafanya harusi.
Hapana, kunaweza kuwa na watu wengine. Kunaweza kuwa na watu wengine wanakuja mama.
Juu hata hii message yenyewe kenda kuangalia si ya kitambo, ni ya jana.
Mimi mam, hii
Yes.
Alafu
Ni message ya jana.
mimba kwa sababu hatuwezi kuwa sure tujue hii mimba ni ya nani, na mimi niko very sure mam, niko very sure hii mimba si yangu.
na ulidanganya umeenda mpira.
Hii tukifanya hivi, sikia, tukifanya hivi, wacha huu akizaa tutenda DNA.
Jana tarehe 25.
Tukipata hii mimba ni yangu mam, hii itapata kama tumeshaoana. Kama tukipata hii mimba ni yangu, angalau hapo sasa tunaweza ona vile tunafanya, tunaweza sema kama tunaweza lea ama
Na mbona usemi kitu?
Nataka tusonge pale kidogo, tusonge hivyo kidogo kwa kivuli mzee, songa tu hivyo.
tuongezee bibi ama tuongezee bibi mwingine ule angalau atafanya mambo iendelee vizuri.
Songa pale. Songa pale.
Kwani bado uko na haja
Kwa hivyo bado uko nafikiria kuongeza
Hapana, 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 si
na bibi mwingine?
So, mimi nataka niulize swali.
taja. Yani hiyo ni agreement after wewe umesema.
Hebu kidogo Mr. Samson, I want to ask you a question. Unasema uoane na Rebecca, mtoto wa huyu akizaliwa, mwende mfanye DNA, ikipatikana ni wako what happens?
Ikipatikana ni wangu, lakini niko very sure sio wangu.
No. Ikipatikana ni wako what happens?
Ikipatikana ni wangu, ndakuja niongee na bibi yangu tuone kama tunaweza adopt huo mtoto ama tuongeze bibi mwingine.
Mimi siwezi chukua mtoto mwingine mwenye mamake bado yuko na tena mtoto watu wanaweza chukua labda wale bibi alienda.
Yes.
Eh? Na nikiunganisha na wangu na tena ukikubali kusimamia majukumu, lakini majukumu ni yangu.
Lakini mimi niko sure, mimi niko sure, Bex, niko sure hiyo si mimba yangu.
Sitaki.
Hata tukisema nini, hiyo si yangu.
Si uache tutaenda DNA.
Mimi hapo siko.
Na ukipata ni yako utafanya nini?
Siko kwa sababu ako na bwana yake na mimi niko na bibi ya, kila mtu ako na wake.
Fanya hivi.
Sasa kwa nini?
Anza kutafuta pesa DNA saa hizi. Unafikiria ni mtoto ama ni kidogo?
Itapatikana.
Tafuta pesa DNA.
Itapatikana, itapatikana. Mimi niko very sure itapatikana bibi yangu.
Songa hivi mzee.
Haitakosekana.
Sasa let me ask another question. Eh? Kwa sababu wewe ni kama unataka hii marriage sana. Si ni kweli?
Sana, kwa sababu sitaki kupoteza bibi yangu.
Unampenda, si ndio?
Nampenda na roho yangu yote.
So in short, kwa sababu mkianzana na yeye mam, mlikuwa mshakaa chini na mkaongea na mkaagree, mna abstain.
Ni kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini tunaona kuna mtu ako na mimba na umekubali, inaweza ikakuwa ni yako ama si yako, si ni kweli?
Ni kweli.
So wewe umekuwa ukilala nje, umekuwa ukilala na huyu mwanamke, ni ukweli?
Mchana ni usiku unanidanganya.
Mam, ni kwa sababu ya mahitaji ya kimwili.
Hata unajuaje ni mimi peke
Ngoja.
Mahitaji ya
yangu?
Ngoja.
kimwili, mahitaji ya kimwili ndio imefanya mpaka saa zingine inabidi nitoke nje. Most of the time mam, haukuangi. Nikikuja kwa nyumba inakuwa ngumu hata kupata. Kupata inakuwa ngumu sana. So inakuwa we mara mingi umeshinda kanisa, mara mingi umeshinda kanisa. So katika hiyo harakati pia hii ni mwili. Mimi huyu tulianza na uhusiano kidogo tu urafiki urafiki, lakini kidogo siku moja nilikuja nikajipata kuanzia tu bibi yangu akiwa.
Mlianzana ya lini?
Mpaka leo hii.
Mulianzana na yeye kutoka bibi yako akiwa?
Yani urafiki ile tu ya juu juu.
Oh, urafiki ya kawaida.
Lakini hii sasa mimi nilikuwa nimeenda kumtembelea, kufika kwa nyumba yake nikapata venye alikuwa anani expect.
Kwa nini unitembelee?
Ni mimi nilikuwa nilijua tunakuja kwa nyumba tunakaa, alafu maneno inaisha. Kufika kwa nyumba nikapata mama alikuwa na towel peke yake. Mimi kufika hivi mlango ishafungwa, towel imetolewa.
Sasa mimi mwanamke anaweza kushinda nguvu, mbona hukurudi?
Na hii ni mwili, na hii ni mwili. Hapana, ile nguvu ile alinishinda nayo ni ile kitu niliona.
Mbona hukurudi?
Swali nikuulize.
Mwili na mwili ilikuwa inataka kwa sababu imekaa sasa sikupenda.
Hebu nikuulize, na hiyo nyumba ulienda kumtembelea kivipi kama umejua kuna mwanaume mwenzako pale ndani?
Salamu tu.
Nini ilifanya ukaenda hapo ndani?
Salamu tu.
Nini ilikupeleka?
Haikuwa mambo mengi na kuongea tu. Unajua saa zingine unasikia kuongea na mrembo.
Mimi naweza tokaje niende kutembelea mwanaume kwa nyumba yake na kuna mwanamke mwenzangu pale?
Na mrembo nimedhani umesema
Wewe nyamaza, wewe nyamaza, wewe nyamaza. Hii kesi ni wewe na yeye ndio mko katika mambo mabaya.
Aki mam,
Yes.
unajua temptation. Temptation sio kupenda. Alafu sikuangi kanisa. Mara mingi sikuangi kanisa. Ningekuwa angalau kanisa ningekuwa najua njia za kuabstain. Lakini sasa mam, mimi naenda huku napatana na marafiki, unanilea vizuri, nakuwa na nguvu, nakuwa pia na feelings nakuwa mingi sana.
So kuanzia leo usaidizi imekatika.
Mam, sasa mimi nilishindwa kuabstain kidogo. Hapana mam.
Usikuwe na nguvu. Usaidizi imefanya nini?
Hapana mam. Hapana mam, usiseme hivyo mam.
Imesha?
Usiseme hivyo mam wetu.
Nataka tuongee kidogo kwa sababu anasema ilikuwa temptations na alikuwa amekaa sana bila kupata something ndo akatoka nje, si ni kweli?
Ilikuwa temptation.
So ilikuwa temptations, wewe ulikuwa unataka ku abstain kweli?
Ni temptation. Nilikuwa nataka. Lakini
Wakati wewe ulifall into that temptation, kwa nini haukuenda nyumbani uongee na mtu wako umwambie umeteleza ama mambo imekulemea ndo mjue kama mtaanza mapenzi yenu before muoane?
sikuwa na expect kitu kama hiyo inaweza, alafu sikuwa nataka hata ajue kitu yote kama hiyo.
Okay.
So hii mambo ya mimba ndio sasa imeharibu mambo.
Okay.
Lakini ilikuwa tu ikuwe ni mambo ya huko nje na isiwahi julikana.
So in short, umekuwa ukikuwa intimate na huyu mwanamke kwa muda mara moja tu.
Ni mara moja tu. Mara moja tu.
Bado unadanganya hata kama tumekushika hapa mnaongea after every 2 seconds.
Haija. Sasa hizo zingine mara mingi tumekuwa tunafanya under protection. So hiyo siku moja tu ndo nilikosa kununua.
Okay.
Nilikosa kununua CD ikakuwa sasa hivyo hivyo.
Okay. But hiyo si mara moja.
mbona unadanganya?
Hiyo
Sasa
Hatujaitumia hata protection, wacha kudanganya. Kwa nini unadanganya?
useme hivyo.
hamtumiangi protection?
Hatutumiangi. Acha kudanganya.
Useme hivyo.
Okay.
Mbona udanganye?
Wacha kuniruka. Wacha kuniruka na unajua tu.
Sikuruki, nakwambia ukweli. Unajua vizuri uko na mtu na badala uniambie uko na mtu hata singe kukubali.
Ile mara moja, ile mara moja ile tulipatana ndio ilikuwa hivyo. Na ikakuwa hivyo na hivyo na hatujai
Kutoka bibi yako aende alikaa tu miezi 5, tukaanzana hapo.
Yeah.
We ndio ulianza ukaanza kuniambia unakuja kwa nyumba. Na nikakubali.
Na wewe kwa nini unanikaribisha kwa nyumba na uko na bwana?
Si bwana hayuko.
Mara
Hata we umesema umeshiba na feelings zinakulemea, hata mimi nashiba.
mingi tulikuwa tunapatana kwa baa.
Sasa mama, hebu niulize.
Umesema tunapatana kwa baa na unakuja kwangu. Hatuendangi kwa baa, tunakujanga kwa nyumba.
Ngoja mam niulize swali. Kama angekuja akwambie mwili imekataa ku abstain, ni kama analemewa, mungekaa chini mzungumze, labda mjue vile mtasaidiana.
Lazima tungekaa chini tujue tutasaidiana.
Yeah.
Juu acha nikwambie, inafikanga mahali ikizidi unasanga nipe maji nikunywe. Si ni kweli?
Okay.
Huwezi kataa.
Yeah.
Si ni kweli? Lakini hajaiongea.
Yeah. Alisema kila kitu iko sawa.
Kila kitu kiko sawa na hajaiongea.
Kila mtu ana abstain.
Na ndivyo ndio anakaanga tu amenyamaza.
Mnangoja mfanye harusi. So wewe ukafikiria ako.
Kumbe mimi nangoja naye akiendelea.
Mam, kwa sababu ya mama kanisa, kwa sababu umeheshimika kanisani, sikuwa nataka hiyo picha ikue hapo.
Yeah.
Lakini ng'ombe hata ikitaka kukunywa maji imenyimwa, hata maji haiwezi kunywa. Hata ikiwa kama imefungwa pale kwa ile nini pale kwa ile mti. Sasa inapiganga mpaka ng'ombe inajulikana kwa kwamba hii ng'ombe inataka nini? Maji. Si ni kweli?
Okay.
Uliomba nikakunyima.
Itu ni mambo ya shetani kuharibu uhusiano mwema.
Hukuomba nikakunyima. Hiyo ni tabia uko nayo.
Mimi si
Sasa niulize swali, ni sawa, I'm going through your phone. I am on your phone and I want to ask you a question. So ni huyu tu ndo uliteleza na yeye hiyo siku moja ama kuna wengine?
ni huyu tu madam, ni huyu tu.
Ni huyu tu. Okay. Kwa sababu sasa mam, nataka ukuje hapa kidogo na mimi and I want you to allow me to show you a few things, okay? Niko kwa WhatsApp ya mzee wako na naona ana chat na mtu fulani. Nikiangalia profile naona profile ni ya mama, okay? Na ameisave mama yo. Na kuna conversations Kuna medias wanatumiana mapicha, yani anatumiwa mapicha.
Hata naona hizo zingine za porno pia naona zimezitumiana hapo hivyo.
Yes, na nataka nikusomee. Nikusomee. Nataka nikusomee kenye wanaongea. Okay? Nataka nikusomee kenye anaongea huyu. Akituambia ni huyu tu msichana. Hati kuna hizi hapa nimeona kitu. Ati ana text huyo mama anamwambia ni aje mama yo. Unaweza nichagulia wasichana wawili age 20s brown sugar unitumie picha ni waone.
Tena hao ni wengine?
Ah.
Ha?
Ah.
Hao ni wengine?
Eh.
Nafikiri ni moja ni wengine pia.
We
Huyu mama yo akajibu akasema Sawa na kutumia.
ni wimbo.
Ngoja wewe. Sawa na kutumia. Ndio hizo picha zimetumwa. Akaulizwa hapo chini utamake saa ngapi ni watayarishe for you. Picha zimetumwa za wasichana wamevaa short dresses, okay? Huyu mzee akajibu kwa hiyo picha akasema ati he, hapa iko sawa mam, in 1.5 hours ndakuwa nimefika, nibukie room, nimewaona, nimeaccept, wako chonjo. Huyo mama akamjibu akamwambia, hawa wasichana wangu ni wazuri sana, hata kuna wengine watatu nimeongeza, ukifika utawaangalia uone kama utawataka for next time. Yeye akajibu akasema nini? Sawa, nikifika ndakuambia. What was that about?
Nauliza tena, sio mwingine, kuna wengine tena.
Ah, bibi yangu. Bibi yangu
Naona imeisha.
Imekuwa ngumu ku abstain. Imekuwa ngumu sana.
Sasa ni mambo ya harusi Tunaona tukikata.
Ngumu sana. Bibi yangu.
Sasa kama utasheki na mtu mmoja bado unaenda kwingine.
Bibi yangu, makosa inafanyikanga.
Wewe ndio utakuwa baba kanisa kweli?
Makosa inafanyikanga.
Tukiangalia utakuwa baba kanisa.
Makosa inafanyikanga, lakini nisamehe bibi yangu.
Hey, hey.
Kama bado unatafuta brown sugar, eh?
Nisamehe bibi yangu, achana hizi makosa zote.
Na mpaka na dress ile wamevaa. Sasa unataka kuniambia ninaenda wapi?
Bibi yangu nisamehe.
Hatua style mpya.
Eh?
Bibi yangu.
Style mpya ninakuja.
Bibi yangu nisamehe.
Sasa umeenda kutafuta young tax.
Bibi yangu nisamehe.
Ati 20s, anatafuta wa 20s.
Ndogo ndogo. Eh?
Brown sugar.
Brown sugar. Sasa na mimi naye ni black key. Eh? Nitakaje?
Bibi yangu nisamehe, wewe ndio napenda.
Nataka brown sugar.
Wewe ndio napenda.
Eh?
Wachana na hizi zingine. Hizi vitu zingine, hizi vitu zingine unasikia kwa watu, wachana nayo.
Naona pia mzungu pia ako hapa.
Bibi yangu mimi nisikie. Mimi ndio ule utolewa na yeye. Au utolewa na hizi vitu unasikia. Hizi vitu unasikia, hizo ndo majaribu.
Hiyo sasa vile wamesema, eh?
Mambo ya shetani. Wacha nikwambie, hii ni mambo ya shetani anaingililia hapana.
Kijana mdogo na mama, labda mimi ndio nimekuoa.
Hapana.
Akichoka, mwanaume akichoka tena bibi anafukuzanga.
Hapana. Usichoke na mimi.
Sasa mimi naye pia nimechoka na wewe.
Usichoke na mimi. Vumilia.
Ni nje.
Usichoke
Sasa mama,
Mali yangu sinimaliza.
na mimi.
wewe tulia kwanza because wewe unataka kuingiza mam box na mimi naona hapa kuna vitu unafanya.
Ai.
Okay? Kuna hapa ana text huyo mama yo anamwambia tuma picha nikague mali, nataka mali safi leo mbaya. Okay? Ndachukua as long as it's a brown sugar. Huyu mama anamujibu anamwambia, my darling, leo niko na warembo from TZ, hawa watakunengulia viuno, usahau kuenda nyumbani.
Hey.
Okay? Ametumiwa picha.
Mimi sina kiuno.
Uko na mama.
Mimi sina kiuno.
Ulibarikiwa
Eh? Mimi sina kiuno.
kushinda wanawake wote.
Ndio hizo picha mam.
Wewe mbarikiwa mama.
Nataka uangalie hizi picha.
Wewe mbarikiwa, wewe ndio mbarikiwa.
Wasichana wameweka mashanga kwa kiuno.
Usisikie hiyo.
Eh.
Asisikie na anaona.
Sawa, sawa.
Eh?
Na I have to explain to the angels.
Sawa.
Yes.
Wasichana wamewekwa viuno, mashanga kwa viuno huku.
Kiuno.
Anatumiwa mapicha. Anajibu hapa anasema ati huyo wa kwanza na wa mwisho wako chonjo, ni exact what I want.
Oi, kamenuka hapa.
Huyu mama anamwambia hawa utalipa 3K for each.
Hiyo pesa mtoa wapi?
Si pesa yako.
Huyu anauliza ati kwani sio ile bei yetu ya kawaida? Bei ya kawaida ni ngapi? Au unalipia 3000 for each?
Nakuuliza. Hiyo ndio kumbe sababu nilisikia Milly akisema unamlipianga nyumba, unamulisha, unafanya nini?
Bibi yangu hii yote.
Unakuuliza.
Sasa ameshalipa na akakula tayari.
Hii yote. Hii yote hata walinizungusha na madawa.
Kae ukijua
Mimi hata acha nikuambie, mimi hata sijui hata kitu chote ilifanyika, mimi hata ni kama waliniendea kwa madawa. Si unaona
Hakuna.
Ngoja kwanza, ngoja
Mili,
Hakuna.
kwanza. Huyu hapa anakuambia, hebu kidogo.
mimi hata waliniendea kwa madawa.
Ati unajua hawa ni wa TZ, more exotic na experience ni tofauti na yenye umezoea.
Walinichanganya. Walinichanganya bana.
Huyu anajibu anasema sawa mama yo nafika wa prepare.
Kwa hivyo ni kitu umezoea.
Akakwambia sawa. So wewe hii ni kitu ambayo umezoea, unatumiwa huku picha za watu wasichana, unaenda kwa sababu huwezi abstain.
We.
Aya, wacha nikwambie. Hiyo pesa mtu atoa 3,000 hiyo kupeana hakuna. Kitu ya pili, pin yangu ya account naenda kubadilisha.
Mama, wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Naenda
Wacha nikwambie, usisikie mambo za watu.
kubadilisha. Kitu ya pili, tukifika hivyo, unaona kwa ile mlango yangu.
Wewe ni mama kanisa. Wewe ni mama kanisa.
Ile mlango ya marehemu ukalie nje.
Wewe ni mama kanisa. Wewe ni mama kanisa.
Nikizidi
Wewe ni mama kanisa.
leo mama kanisa naweka nje.
Na kuna mhubiri.
Ana mama kanisa leo nimeacha kwa church kwanza.
Na tusisolve matters hivi. Wacha tuende hata kwa kanisa, labda wanaweza tengeneza mambo iko.
Mama kanisa leo naacha wapi?
Hapana, wewe ni mama kanisa.
Ama niache nje nikiingia kwa ile nyumba yangu.
Wacha tuende kwa pastor, anaweza elewa, labda ni mashetani aniombee zitoke.
Vita iko kwa ile nyumba.
Kwa sababu hata sikumbuki kitu yote kama hii.
Leo nakwambia ile vita iko kwa ile nyumba.
Mam, sikumbuki kitu yote kama hii.
Hutatoboa leo.
Sikumbuki hata nilisema kitu kama hiyo mam.
Hutatoboa. Hutatoboa.
Nakwambia ukweli, aki tafadhali naomba.
Unajifanyanga mwerevu. Unajifanyanga mwerevu.
Naomba.
Leo kimekuramba.
Wacha harusi iendelee.
Leo kimeramba.
Wacha harusi iendelee.
Sitaki kuharibu pesa yangu.
Mama yake wapi?
Bibi yangu, wewe ndio unapenda. Na siku zote ndakupigania bibi yangu. Siku zote kama
Unampenda kwa sababu uko na accounts zake na pins zake ama za account.
makosa inafanyikanga.
Hakuna, hutazipata tena.
Makosa inafanyikanga.
Kimeisha.
Makosa inafanyikanga.
Kimeisha.
Watu wanasamehananga.
Kimeisha.
Aki makosa inakuanga. Afadhali mimi nimekubali makosa yangu, nisamee. Wachana na huyu.
Nimekuambia
Wewe bembelezana
Huyu ameleta
kimeisha.
tupate pesa tuendelee kukula.
shetani, huyu ameleta shetani kwa mambo yetu.
Unasikianga mjaliwa akisema okethera lwedo.
Aki
Imeisha.
mimi nimeomba. Nimeomba kama jaribu mwenzako, kikiwe ya mama.
Imeisha. Orumo wekethera lwedo.
Usiniwache. Usiniwache. Unaniachia nani? Unaniachia dunia. Hii ni dunia hii.
Unaachiwa nini na
Utaka uko na yellow, brown sugar?
Hii dunia ndaharibika bana. Mama huyu mama unajua mahitaji ni mingi.
Uko na yela, uko na washanga, uko na Watanzania.
Oi.
Sasa tunaenda wapi? Tunatoka wapi? Hakuna. Hata nikisema
Hadi uko na
Huwezi tulia, huwezi
nipigane hapa ni kama bure.
Wewe.
tulia hata nini ifanyike. Huwezi ukatulia.
Nakwambia tu, nakwambia kama si ati hii miti ingekuwa inaweza shuka wewe.
Utakuja tu. Ishuke tu.
Bibi yangu mimi nakwambia hakuna kitu kama yeye ishawaifanyika.
Unasema miti ishuke kama dunia ishuke.
Miti ishuke tu nimtandike kwa sababu amenikasirisha sana bibi yangu. Mimi nakupenda. Wacha na mambo huyu anasema.
Kumeisha. Kumeisha.
Hatunaweza ongea. Tunaweza zidisha hii maneno mpaka kwa kanisa.
Maongezi imeisha.
Twende hata kwa pastor.
Nilidhania ni huyu mmoja napigana na huyu, nikidhania ni huyu, kumbe huyu hakuna.
Wacha nikaekele, wacha nikaekelewe hata mkono.
Sasa afadhali huyu.
Ona mama.
Sasa unataka kuniambia unataka hata rika ya yule mtoto wangu?
Mama, wacha nikaeke, hapana, hapana please.
Rika ya mtoto wako?
Wacha hata nikaekelewe mkono.
Bro.
Hata labda niko na shida ya kiakili. Hawezi jua. Wacha tuende, lakini wacha hii mapenzi iendelee.
Labda. Labda. Labda uko na shida ya akili.
Mimi nakupenda, nikuvumilia tu nilishindwa,
Labda ni wendazimu.
Wewe uko na shida ya akili.
lakini labda naweza kuwa na shida kiakili.
Ako na shida ya akili.
Hauwezi jua.
Ako na shida ya akili.
So kwa nini ulikuwa unatafuta wanawake wengine huku nje? Why were you looking for other women out here?
Ama kuna kitu na supply.
Ni kushinda sana kwa simu, kushinda sana.
Ama kuna kitu na supply.
Hapana mama, hapana. Kuna kitu kingine naweza supply. Mama, hii ilifanyika hata mara moja.
Labda kuna kitu na supply.
Hawa watu hata nilikuwa sema naenda kukutana, hata sikukutana nao. Hiyo siku accident nilipata kwa njia nikashindwa kwenda mpaka huko. So hata sikuenda.
No. Na sijana mbona uliumia?
Sikuenda.
Na sijana mbona uliumia?
Hiyo accident gari iligongana tu na gari ingine, nikakuwa sasa nikawacha wakisolve problem, mimi nikatoka nikapanda gari ingine.
Gari ilikuwa ni wewe uligorana na hao.
Hapana. Hakuna.
Gari ni wewe na hao.
Mama, hakuna mali kitu kama hiyo inaendelea.
So unatumia pesa za mam kwenda kufund your lifestyle huko nje ya usherati.
Ndio hiyo.
Hapana.
Ukimdanganyanga umeabstain.
Hakuna abstaining yako nayo.
Hapana. Hapana.
Nimekushika alama.
Hapana.
Nimekushika.
Sasa mama, harusi inaendelea ama iendelee?
Harusi haiendelei.
Mam. Mam.
Hii ni kuharibu pesa yangu bure.
Rudi chini, rudi chini pole pole, rudi chini.
Yeah.
Heri niende nipeleke children's home hizo pesa zangu ningeenda kuharibu hizo, nipatie watoto children's home niwaambie nimewasaidia. Mfanye nini?
Unaona sasa ile umeleta sasa.
Kuleni.
Umeabstain.
Unaona sasa ile umeleta. Unaona sasa ile umeleta.
Umeabstain nini hiyo unakuanga umeabstain?
Sasa nikuulize, sasa wewe
Yaani wewe ni muongo, wewe ni mwanaume muongo aje?
ukifanya hiyo opportunity ipite hivi, wewe unafikiria unapata wapi opportunity nyingine?
Na wewe sasa niulize, kwa sababu uko na mimba yake na ako na watu wengine, what are you going to do?
Yeye atalea mtoto, mimi kama ako na wengine sitaki kujua juu hata mimi niko na wengine.
Uko na wengine ama mwingine?
Sitaki. Niko na bwanangu na huko. So sitaki kujua. Bora alee mtoto.
Na kuna pia bwana mwingine, mpaka bwana mwingine.
Hata akikuwa wewe mama yu na brown sugar si wako wengi?
Useme mbona unaona uniekelee pia bwana mwingine uko nayo?
Sasa tumeshikana type moja, tusonge mbele.
Kwa hivyo uko na bwana mwingine.
Tusonge mbele, type ni moja.
So huyu ni mtu
Mabwana ni wengi.
Wako.
ambaye wewe unaweza ukaishi na yeye very comfortably.
Hatuwezi ishi pamoja. Tuko hapa tu ile tu kuraha. Ni kufurahia tu.
Kufurahia tu.
Hakuna kitu ingine ya maana.
Na furaha ikalipa mimba.
Hatuwezi ishi pamoja.
Furaha ikalipa mimba. Si sasa
So kama hauwezi ishi pamoja na yeye, why get pregnant for him?
Si ilikuwa mistake?
Okay.
Ilikuwa by mistake. Sasa si tutakuwa tunakumbuka na mtoto. Hiyo bonding.
Okay. So mtoto alipe for your mistakes. Because mtoto ata grow up bila father, bila mzazi mwingine.
Hata lipa mistake. Ni wengi sana wamelelewa single bila baba.
Okay.
Na si wanaishi?
Sasa ni because your family is going to break up. Si ni kweli? Mzee wako akijua unapata mtoto wa mwanaume sorry mom, wa mwanaume mwingine atakuacha ama atakuacha?
Huyo najua vile naongea na yeye. Hiyo isikusumbue.
Okay. Hiyo isinisumbue.
Hiyo isikusumbue hiyo. Najua vile nitafanya.
Hiyo unajua venye unamhandle. Okay. Okay.
Sasa huyu lazima ashughulike.
Okay.
Siwezi muachilia vile anaacha ati anaenda anazaa anaacha anazaa anaacha. Hapana, siwezi kubali. Akule pesa kama ni kuchukua kwa Rebecca, akuje tulee tu mtoto bado.
Kwa Rebecca imeisha.
Akiwa kwenye yako.
Kwa Rebecca imeisha.
Atatafuta njia ya kuishi pia yeye.
Kwa Rebecca imeisha.
Imeisha. Hakuna harusi?
Hata huko hakuna harusi, hakuna makazi, arudi huko.
Utaexplainia aje watu wa kanisa?
Nani watu wa kanisa eh?
Rebecca wangu.
Nitawaambia pia alienda na akaenda kufia nyumbani, hivyo ndio kuliisha.
Okay.
Unauanga hata akiwa mzima.
Rebecca wangu, we ni mama
Eh, story
Asilete aibu.
kanisa.
asileta aibu.
Rebecca,
Heri uue kuliko kuleta aibu.
Yeah.
we ni mama kanisa.
Kuliko aibu.
We ni mama kanisa.
Hii ni aibu.
Ufai kuniua na niko na uhai.
Hii ni aibu.
Kabisa.
Haufai uniue na niko na uhai.
Kabisa. Huyu anakushushia kwa sababu wanawake wale wengine wanataka kuongeleshwa na mtu ambaye amesimama kamili.
Nisamee. Nisamee.
Je, ikifika siku ya harusi hiyo tumekanyaga mzuri tunaenda.
Nisamee.
Eh? Unakuta mwingine sasa tunataka kusiwekana pete, ndio ile mwingine ameinua mkono juu anapinga harusi. Eh? Mwingine huko hiyo ameinua. Nitafanya aje? Yes, nimeharibu pesa yangu.
Kweli.
Eh.
Na unasema wewe ndio unashughulikia kila kitu.
Mimi nashughulikia kila kitu. Na hao hawatajua kwa kwamba ni mimi ndio nimeshughulikia.
Yeah. Yes.
Hao wataona ni pesa ya bwana yao.
Yako.
Sasa badala hiyo isimamishwe.
Kabisa. So unaenda saizi unaongea na mchungaji, mambo imesimamishwa hivyo.
Mambo imeisha hivyo.
Mambo imeisha hivyo, si hata kusimamishwa, imeisha.
Hivyo. Sasa imeisha.
Okay.
Wacha mchungaji aingilie kati ndio angalau to buy time.
Mchungaji hawezi simamisha nyumba yangu.
Yeah.
Mchungaji lazima aingilie kati atuongeleshe.
Juu pia mchungaji pia kona ya kwake, angoje ya kwake.
Okay. So angels, I'm going to cut this here kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejiharibia.
Bibi yangu, kwa hivyo umeamua?
Hauwezi ukakubaliana na mtu mnakuwa mna abstain, alafu wewe ndio unaenda nje kutangatanga. Ungemwambia hauwezi hiyo mambo, mjue kama mtaanza kufanya mapenzi. Najua Rebecca angekusikiliza kwa sababu Rebecca, wewe umeishi kwa hii dunia na unajua, si umekuwa kwa ndoa before.
Si ndio? Lazima mkaongee na mtu msikizane.
Yes. Yes.
Eh.
But yeye alijifanya kila kitu iko sawa.
Eh. Na ndio hiyo sasa kwenda kuniletea ingine.
Yes.
Eh.
Lazima.
Wewe umeharibu kivyako na hakuna usaidizi tunakupatia hapa leo. Angels, that's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.